Maji, mambo vipi?
Mambo safi.
Naona tabasamu kwa mbali.
Unaachaje kutabasamu?
Mnyama ameshafanya yake.
Tabasamu hili kama umelipwa mshahara mara mbili. Tarehe 17 na tarehe 24. Taacha kufurahi.
Hebu tuzungumze sasa kilichotuleta ndani ya mji wa Eswatini kimemalizika sasa. Tuambie namna ambavyo ilikuwaje, ni ngumu namna gani kushinda mabao 3-0.
Kwanza tunaelekeza shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Ni yeye ndiye ambaye amefanya kila kilichotokea hii leo uwanjani. Amewapa nguvu wachezaji wetu, amewapa confidence wachezaji wetu, akawapa umakini na akawapa ubora, na vyote hivyo vijana wetu wakavitumia vizuri na hatimaye tukaweza kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0. Ilikuwa inakwenda kujirudia historia ya miaka 7 iliyopita ambapo mnyama alikuja hapa akashinda mabao 4, na kwenye record ni kwamba Eswatini ndio nchi ambayo Simba imefunga magoli mengi zaidi kuliko nchi yoyote ile Afrika. Tumeshinda mabao 4 hapa mwaka 2018 dhidi ya Mbabane Swallows, na leo tumeshinda mabao 3 hapa dhidi ya Nsingizini, jumla mabao 7. Hakuna nchi yoyote Afrika hii ukitoa Tanzania, hakuna nchi yoyote Afrika hii ambayo Simba imewahi kufunga magoli mengi zaidi katika ardhi ya nchi hiyo zaidi ya hii Eswatini. Kwa hiyo hapa sisi ni kapu letu la magoli. Tunawapongeza wachezaji wetu, haikuwa rahisi hasa kipindi cha kwanza. Unaona namna ambavyo wapinzani wetu walikuwa wanajaribu kutusukuma, walikuwa wanafanya high pressing, wanatulazimisha kufanya makosa, wanatushambulia, lakini umakini wa wachezaji wetu ukaweza kuwa contain na hatimaye kupindua meza. Na kipindi cha kwanza mwishoni, Nangu anaandika bao lake la kwanza. Ni mwendelezo wa mabeki wetu wakati kufunga magoli. Tumeona amefanya hivyo Shamo, amefanya hivyo Rushain, na leo amekwenda kufanya hivyo hivyo Wilson Nangu. Mechi yake ya kwanza anapata nafasi ya kucheza, lakini anapewa confidence na mwalimu, anaambiwa unaweza kupambana. Lakini alikuwa ananihadithia story moja kwamba mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi alimwambia Crescentus Magoe, alimwambia hii ni mechi yako na utafunga goli la kichwa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku yake hii leo, haikuwa nyepesi, lakini aliweza ku calm down, akauchukua mchezo akisaidiwa na wazoefu aliokuwa nao wakina Rushain, ameweza kufanya maajabu makubwa hii leo. Lakini kipindi cha pili ndipo ambapo mwalimu alishamsoma mpinzani vya kutosha, akafanya mabadiliko ya wachezaji watano, na hapo ndipo ambapo mwalimu ali-inject nuclear bomb ambayo imeweza kuwaangamiza vibaya vibaya wapinzani wetu. Kasi ambayo aliingia nayo Yusuf Kagoma, maarifa ambayo aliingia nayo Morris Abraham, nguvu ambayo aliingia nayo Kibu Dennis Prosper, power na knowledge aliyoingia nayo Jonathan Sowah ikaweza kubadilisha kabisa eneo la mbele pale. Mikimbio ya Sowah, mikimbio ya Kibu Dennis, pasi za Morris Abraham, kuzuia kuliko kamilika kwa Yusuf Kagoma kukabadilisha kabisa taswira ya mchezo pale mbele, na hatimaye Nsingizini akapoteana kwa sababu hakujiandaa na mabadiliko ambayo mwalimu alikuwa ameyatengeneza, hakujiandaa na namna ambavyo mwalimu aliswitch mchezo. Hatimaye amekufa goli 3 safi kabisa. Sisi kama wanasimba tunayo furaha kubwa kweli kweli, furaha kubwa. Tumechukua kibunda cha shilingi milioni 15 kutoka kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia kwa kupata magoli 3. Hilo linatufurahisha, lakini imetufurahisha zaidi kwa sababu sasa tumejiwekea mazingira mazuri kuelekea kwenye mechi yetu ya marudiano.
Tunamuona Kibu Dennis amerejea kwenye mashindano yake, mabao 2 game ya kwanza.
Kibu Dennis alikaa nje, mwalimu alimweka nje, akawa anaangalia madhaifu ya wapinzani wetu, Na baada ya kuingia mwalimu akamwambia, bana, hawa wana shida katika sehemu gani, nenda kafanyia marekebisho hayo madhaifu yao ili uweze kutumia. Kwa ameingia tayari akiwa na script yake kutoka kwa meneja Pantev, na alivyoingia mipira yake miwili tu akaweza kutumia kile ambacho ameelekezwa na akafunga magoli mawili, magoli mazuri kweli kweli. Anapokea pasi ya Jonathan Sowah, na kuna kazi Sowah ameifanya ya kiume kweli kweli.
Pasi kisigino.
Kwanza alichukua mali kutoka nje, akampunguza wa kwanza, wa pili, wa tatu, akaingia nayo kwenye 18. Beki akajua huyu atapiga, akaenda kukaa mbele, Sowah akaiacha hapa nyuma. Kibu Dennis akatani, alivyotana alikuwa na option mbili, anamwachia Morris Abrahamu hapa au anakunjua yeye mwenyewe. Akachagua kukunjua kwa sababu ana power play, ana nguvu ya kupiga, mguu wake una umeme kama wa transformer. Kwa hiyo umeme kama wa transformer.
Watu wana nini?
Kwa hiyo akaachia bunduki ya maana pale. Kusema kweli Kibu amefanya maajabu makubwa kweli kweli kileo, lakini ile combination ya pale mbele ya Kibu, Sowah pamoja na Morris Abraham ilikuja kuwachanganya vibaya mno wale wapinzani wa Nsingizini. Walikuwa hawajui wamkabe nani, wamzuie nani. Wakati unawaza kumkaba Sowah mwenye mpira, huku kuna mikimbio ya hatari imefanyika, aidha ya Kibu, ya Morris ama ya Mpanzu. Unachanganyikiwa mtu umkabe nani umzuie nani. Matokeo yake amekufa goli 3. Kusema kweli sisi Simba tunajivunia sana timu yetu, lakini tunajivunia zaidi mabadiliko ya timu yetu. Hapa ndo kwenye msingi wa swali jingine uliza.
Nilikuwa nakuja hapo kwamba pira no back pass limekubali.
Ya, imekubali mwalimu ukiangalia Simba yetu hii leo ni tofauti kabisa na Simba iliyocheza mechi 5 za kimashindano tangu kuanza kwa msimu huu. Simba ya Ngao, Simba ya mechi 2 za NBC Premier League, Simba ya mechi 2 za CAF Champions League ni tofauti kabisa na Simba hii ya leo. Simba hii ya leo iko determined, watu wanakwenda mbele. Umechezwa mpira wa aina yote, kuna muda tunaondoka mdogo mdogo tunakwenda kwa mpinzani, wakiziba njia tunapiga mpira mrefu, tuna switch upande, tunakwenda kumshambulia mpinzani. Niliwaambia wanasimba tutegemee mabadiliko kwenye kasi, tutegemee mabadiliko kwenye umiliki wa mpira, tutegemee mabadiliko kwenye pressing, namna ya kumshambulia mpinzani, tutegemee mabadiliko kwenye utengenezaji wa nafasi na utumiaji wa nafasi. Leo nafasi chache ambazo tumetumia ambazo tumezitengeneza tumeweza kuzitumia. Simba yetu imekuwa na mabadiliko makubwa sana, lakini hapa bado, sababu hata wakati nazungumza na mwalimu ameniambia bado hajafurahi sana.
Bado. Yani hapa ni bado.
Mwalimu waji ule.
Pantev.
Imagine sisi tuna furaha, mwalimu kasema bado kuna kitu anakitengeneza na kuna kitu anakitaka kwenye timu yake hii. Mimi ni waombe wana Simba tuendelee kumuunga mkono meneja Pantev. Simba ya hatari mno inakuja.
Okay, baada sasa ya kumaliza ratiba hii ya leo, pengine tuambie mpango mkakati, safari inaanza lini, pengine kurejea jijini Dar es Salaam na ratiba nyingine zinaendeleaje?
Kwanza kabla ya yote ni washukuru mashabiki wa Simba ambao wametoka sehemu mbalimbali za kusini mwa Afrika huku. Wapo waliotoka Mozambique kwa maana Msumbiji, wapo waliotoka Afrika Kusini, wapo waliotoka hapa hapa Eswatini, wapo waliotoka Zambia, wote wamekuja kwa ajili ya kuiunga mkono Simba yao. Ni mapenzi wao, wamejitoa kwenye eneo lao na viongozi wetu akasema tusiwaache hivi hivi, na sisi tuoneshe kuungana nao. Kwa hiyo wamewanunulia tiketi, wameingia uwanjani bila bugdha na jambo limekwenda vizuri. Sasa kazi imebaki Dar es Salaam. Mashabiki wa Eswatini, mashabiki wa Afrika Kusini, mashabiki wa Mozambiki, wa Malawi, wa Zambia wameshatimiza majukumu yao ipasavyo kabisa. Waliobaki kutimiza majukumu yao sasa ni mashabiki wa Dar es Salaam, Ni mashabiki wa Tanzania na wao wanatakiwa kuja kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 26. Na hili ningependa kulisisitiza, isitokee mtu akaidharau hii mechi eti tumeshashinda bao 3 na kwenda kufanya nini sasa, mnyama ameshaenda group stage. Kwanza group stage hatujaenda, we still have a job to do, bado tuna kazi kubwa na ngumu ya kufanya. Hawa Nsingizini sio timu ya kubeza hata kidogo. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu asiiandamaini hii mechi kwamba mimi nitakwenda group stage, hii kazi imeshaisha. Kazi haijaisha. Hivyo basi mashabiki wa Simba wa Tanzania wanawajibika kuja kwa wingi uwanjani siku ya tarehe 26 Jumapili. Twende tukaiunge mkono Simba yetu. Tayari tuna mabao matatu, tunawapongeza wachezaji na kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini bado hatujamaliza kazi. Tuje kwa wingi siku hiyo tuishangilie Simba yetu. Sisi tunaingia uwanjani Benjamin Mkapa siku hiyo bila bila, hatuhesabu chochote siku hiyo, tunaingia kutafuta ushindi mpya ya huku tunawaachia zawadi wa Swaziland. Sisi tunakwenda kutafuta magoli yetu ya Dar es Salaam. Hivyo wana Simba wa Tanzania wanawajibika kuja kwa wingi uwanjani. Twende tukaisapoti Simba yetu, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika kwa mara nyingine tena. Ni neema kubwa, unakwenda uwanjani tayari Simba yako ina bao 3. Kuna watu wanakwenda uwanjani wana wasiwasi, sijui umenielewa eh? Wana mashaka mashaka, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Lakini kwa Simba Sports Club tunaingia pale kifua mbele, sijui umenielewa.
Nimekuelewa. Hivi kuna utofauti mkubwa wa Simba na wengine?
Sisi ndio wenye hii michuano. Unapozungumzia michuano ya kimataifa unaizungumzia Simba Sports Club, na umeona tulichokifanya hilo, mpiga mtu bao 3 sio kazi nyepesi hata kidogo. Sasa basi sisi lazima, yani tunakwenda uwanjani tarehe 26 hiyo tunajitanua, yani unavimba kabisa, yani una bao 3, umekosa nini kwa Mungu? Kwa hiyo unakuja uwanjani full confidence, na tunatakiwa kuujaza uwanja. Benjamin Mkapa anatakiwa kujaa siku hiyo bila kuangalia matokeo yakoje. Simba yetu imebadilika kutoka ile Simba ya kushikilia roho. Sasa hivi unaangalia Simba una enjoy, unafurahia kama unamwangalia Mbosso hivi anaimba kwenye Simba Day. Yaani unasikia raha mwanzo mpaka mwisho wa show. Hii ndio Simba yetu. Alafu wana Simba hawajamuona meneja Pantev.
Bado hawajamuona live.
Hawajamuona live meneja Pantev. Walimuona airport kwenye TV. Sasa waje wamuone live meneja Pantev na matatu yote na mahereni kama yote akifanya ukatili pale Benjamin Mkapa. Wewe.
Semaji umechelewa, mimi silioni tattoo.
Tunaenda kupaka tarehe 26 hiyo. Au napaka hapa kama Tyson. Wewe. Wewe Simba ina hatari wewe kosi wewe.
Okay, sawa bwana. Kwa hiyo safari inaanza muda gani pengine pa kurejea Dar es Salaam?
Safari tutajulishana, lakini kesho tunaondoka hapa Eswatini moja kwa moja mpaka Johannesburg. Baada hapo majira ya saa 8 hivi nachukua zetu Mwewe Air Tanzania mpaka Dar. Baada hapo mambo mengine yanaendelea.